Injili za kitapeli sina. Unataka gari, komaa. Fanya biashara, uwe na disiplini, fanya mambo. Hakuna haja kutapeliana hapa.
Ni buri wewe.
Yaani nianze kukudanganya mtu mzima na miguu yako miwili ka bodaboda. Miguu yako miwili ka bodaboda. Alafu nikwambie eti utapokea magari.
Yes.
Kutoka wapi? Alafu kabla hujapokea magari nakwambia leta hela hapa. Leta si. Sasa anayepokea hapo ni nani? Ni wewe au mimi? Yaani injili tuanze kudanganyana watu wazima namna hii. Kwamba usifanye kazi, usubirie kuna miujiza. Umekaa tu hapo kwenye sofa, baba, shusha baraka zako, shusha.
Yes.
Jinga kabisa wewe. Yaani vitu vije tu vyenyewe hivi hivi tu. Mwingine anageuka kuwa pepo, anaombea watu wapoteze hela. Anaangalia chini ya Mungu anaweza kudongo. Watu wapoteze hela uokote wewe.
Hao si namna hiyo.
I say ukija kwenye semina za Mgogo hiyo miujiza ya ajabu ajabu haipo. Mimi nakwambia ukafanye kazi, nitaombea kazi zako.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Yaani napofika kwenye maombi, kipengele cha maombi, naomba Mungu abariki kazi ya mikono yako. Ukisukuma chapati zipate wateja, ukipika mandazi yapate wateja, ukizungusha samaki zinunuliwe, ukizungusha ndizi zinunuliwe, ukizunguka na michicha huko watu wachukue. Niombee kazi ya mikono yako.
Exactly.
Hatuombeaki wavivu.
Si ndio?
Wavivu ni kero. Mimi nawaambiaga watu ukweli, na wakati mwingine watu wananichukia kwa sababu nasema ukweli.
Chapa kazi. Haya mambo ya kwenda jimu upate six pack, sijui uwe na misuli, sijui unyoe. Oh. Wadada wazuri utaishia kuwaita shemeji. Kwa sababu nilikwambia mabinti hawajawahi kupenda mtu. Wanapenda material ambayo yamemzunguka huyo mtu.
Okay.
Kuna wanaume tuna sura mbaya lakini tumeoa warembo. Hawa hawaangalii nani? Paka unajiuliza huyu jamaa alioa kamrembo haka. Hivi aliroga, alifanyaje? No, kamama kaliangalia material. Kamama kakajua huyu njia ya kwenda choni haitaota majani. Huyu yani hata yuko vizuri nitakula, kwani sura yake nitakuwa nambeba mgongoni. Mungu kabla hajamletea Adamu Eva, bustani kwanza. Matunda yawepo kwanza. Kuna wakati Mungu anataka kuleteka mwanamke, anajiuliza nikikaleta pale kana kuja kuteseka, katakula nini, katavaa nini? Wewe endelea kupiga makofi kanisani. Ukiona unaishi na kamama hakaombi, hakataki kanisa, unaishi na kasneki. Hiyo ndoa haiwezi kusimama. Unajua kuna watu wanasemaga, mchungaji niombee, ndoa yangu inanisumbua. Mimi nawaambia msisumbue wachungaji. Sasa kama we ni family ya shetani, unataka sisi tukusaidie tuvunje nguvu za giza, wakati nguvu za giza ni familia yetu. Maana kama huji kanisa, hutaki maombi, hutaki nini, unataka tukuombee tukupe amani.
Hakuna kitu kama hiyo.
Wamama mliolewa, mlifikiria kwamba mtakuwa mnaomba sana hela, mnajieleza, mnavunja vunja budget. Ulijua atakupa hela bila kuomba. Au wanaume wa kukupa hela bila kuomba walikufa.
Jesus.
Walishakufa mama. Wamebaki wa movie za Nigeria. Hao wa kukupa hela bila kuomba utawatafuta kwa darubini, uwasearch laboratory. Lakini sisi tuliopo ambao ndio Mungu amewapa.
Mtajieleza. Hatukitaka pesa ya nyanya, nyama. Nitakuuliza swali, nyama ya nini? Ya ng'ombe au ya mbuzi? Nani ya ng'ombe kilo ngapi? Nusu ya mifupa fresh.
Hii Kenya ni Kenya gani?
Nani na nyanya, nyanya kubwa ndogo. Nyanya kinyanya msumaa, nyanya ngani? Unafanya vitunguu vikubwa vidogo. Yaani utaeleza. Una present budget, utafikiri unasoma budget bungeni. Hata kama kanabaki kama 500, ukiingia mlangoni, chenji yangu. Hao ndio viumbe mnaishi nao. Kuna wamama hawaishi na wanaume. Wanaishi na marehemu anayetembea. Ni marehemu kabisa, alishakufa. Hawazi chochote.
Look at this.
Ndio nyie wamama mkienda kwenye misiba unaanza kulia. Sio yule aliyekufa, unalia huyu aliye hai. Yaani unamwambia Mungu, unachukua watu wema, unachukua wenye akili, umeniachia hii mzigo. Kwa hiyo baba, unatembea njiani, mke wako kula na msiba, amechukua msiba wa watu.
Aki wanaume mko na shida.
Dada, ukimwona mama mkwe anakupenda kwa moyo wake wote, jua kijana wake kidogo akili. There is no signal here. Yaani ukiona mama mkwe anakupenda kwa moyo wake wote, mwanangu hujambo nini, yaani anakujali anakupenda, jua kijana wake ni matatizo.
You are a big liar.
Chizi huyo. Jua kabisa kijana wake kidogo channel hazisomi. Sio unapenda na mama mkwe unafurahi. Kumbe mama mkwe amefurahi, umekubali kuishi na chizi.
Ni sawa, ndio Mgogo anaongea ukweli, lazima ufanye bidii. Lakini si mapasta wengi hutuambia tutoe sadaka ndio baraka zikam. Sasa leo itakuwaje Mgogo tena anasema ati lazima ufanye? Kwani hizi baraka zao hutoka wapi? Ama si wao wanatuambianga mkono unaotoa ndio unaopokea? Unajua sometimes hawa mapastors wanatuchanganya. Unasikia vizuri tu Mgogo anatupiga lecture hapa. Mgogo anasema hakuna magari yenye itakuja bila bidii. Hakuna mafanikio bila bidii. Kazi ya mikono yako ndio itabarikiwa. Alafu ukisikia ule pasta mwingine yeye anaongea maneno tofauti. So yani tunabaki tu tuko confused all round. Ukienda kwa ule mwingine anakuambia mkono unaotoa ndio unaobarikiwa. Ukikuja kwa huyu pasta utoe, anakuambia hata utoe hakuna cha bure. Lazima utoe na uende ufanye bidii huko nje. So mnaona tunabaki tu tuko confused. But ni sawa, hiyo ni maoni yao. But Mgogo anasema kama unataka baraka, kama unataka mafanikio, sijui unataka magari, unataka manyumba, unataka nini, lazima ukuwe na bidii ndio mambo ijipe. Hapo hata mimi nakubaliana naye. Lakini ikifika ma Sundays, time wanataka sadaka, wao hutuenjoy. Wanaongeaga vitu different. Lakini ni sawa, tumewazoea kwa sababu wao ni mapasta. Ya inaitwa language ya kuwelcome sadaka. So wajasti hao mapasta itabidi pia kando na sisi kusikiza advice yao, itabidi pia sisi tumake our own decisions. Anyway, thank you very much guys, tupatane kesho. I wish a nice day. Make sure umesubscribe, umeturn on the notification bell, umelike, umecomment na umeinvite your friends. Goodbye. Tuonane kesho.